Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye topic ya leo. Leo tuna mambo mazuri sana ambayo nataka nikufundishe. Leo tuna mambo matano ya kuepuka haraka ili uwe ni bora kipesa na kimaisha. Inawezekana wewe ndoto zako kubwa sana ni kuwa na pesa, kuwa na maisha mazuri, kuwa ni mtu ambaye hana pressure kabisa na maisha. Lakini imekuwa ni changamoto sana kwenye maisha yako kwa sababu kila hatua unayojaribu kupiga basi haileti yale matokeo unayoyahitaji. Umekuwa ni mtu wa kukata tamaa, umekuwa ni mtu wa kuvunjika moyo, umekuwa ni mtu wa kushindwa kupiga hatua na kugairisha mambo, kwa sababu kwa kila chochote unachokigusa unashangaa unatengeneza hasara. Kwa chochote unachokigusa unashangaa hakileti yale matokeo mazuri na ya thamani unayoyahitaji kwenye maisha yako. Lakini leo nataka usiendelee kuteseka. Nataka leo usiendelee kupata shida. Nataka leo usiendelee kuwa ni mnyonge kila siku kwenye maisha. Ila leo nataka uinuke na kuangaza. Sasa emfanya haya mambo matano au yaepuke haya mambo matano kirahisi sana, na pesa, maisha, vyote vitakuwa bora kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni kusahau maumivu yote uliyoyapitia. Kumbuka, maisha yako yatakuwa ya thamani tu pale unapoanza kuondoa yale maumivu. Inawezekana ulipata hasara kwenye maisha, inawezekana uliachwa kwenye mahusiano, inawezekana ulipata hasara kubwa kwenye biashara, au inawezekana ulikuwa na watu ambao waligeuka ni sumu kwenye maisha yako, kwamba hawakujali thamani yako mbali na kuwasaidia au kuwashika mkono au kuwaunga mkono. Sasa leo nataka ili uwe ni mtu ambaye ni bora kipesa na kimaisha, sahau hayo yote, anza kutengeneza maisha yako ya sasa. Anza kufuta yale maumivu yote ili maisha yako yawe ya thamani. Lakini cha pili ambacho nakushauri kifanye ni kufanya tathmini ya ulichonacho ndo upate kikubwa zaidi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unadharau kile ulicho nacho. Umekuwa ni mtu ambaye unajidharau na unadharau hatua ulionayo sasa hivi. Hata kama ni hatua ndogo, lakini ukianza kuithamini utatengeneza msingi imara wa kuja kujisifia kwa mambo makubwa. Watu wengi ambao wanadharau mwanzo mdogo hawajawahi kuwa wakubwa hata siku moja, kwa sababu wanashindwa kufanya, kwa sababu ni kitu kidogo. Wanashindwa kupiga hatua, hawaoni future ya kile kitu. Lakini future inayokuja kuwa bora imejificha kwenye kile kitu ambacho kinaonekana ni kidogo na sio cha thamani leo. Kumbuka, mbuyu nao ulianza kama mchicha. Lakini cha tatu, lazima uache kuogopa kuhusu kesho yako. Anza kuweka malengo. Hata kama inawezekana huna pesa, inawezekana una hali ngumu ya kimaisha, inawezekana unatoka kwenye mafamilia maskini, inawezekana taifa lako halikusapoti, ni maskini, huna ajira, umesoma hauna ajira, au muda mwingine umezaliwa kama yatima, wazazi wako wameondoka mapema kabisa hata haujakuwa. Sasa umejikuta kwenye dimbwi la mawazo, matatizo na changamoto sana. Lakini nasema acha kuogopa kesho yako. Kumbuka kesho yako inang'aa, kesho yako ni ya thamani, kesho yako ni bora kuliko mambo unayoyaona sasa hivi. Kumbuka watu wengi waliofanikiwa kesho zao zimekuwa ni bora, lakini mwanzo wa maisha yao ulikuwa hauvutii, ulikuwa unachukiza, ulikuwa hauna focus, ulikuwa hauthaminiki kabisa. Sasa na wewe nataka anza kuiona kesho yako ya kung'aa leo. Anza kujitamkia na kusema mimi kesho yako inang'aa, kesho yangu itafanikiwa, kesho yangu ni bora, nitakuwa wa thamani, nitafanikiwa kuliko matarajio yangu, nyota yangu itang'aa, nitakuwa mkuu mbele za watu, dunia itainama mbele yangu na nitapenya kirahisi na kufanikiwa. Ukianza kuitamkia kesho yako maneno ya baraka, mafanikio na ushindi, nakupa uhakika utapenya kirahisi hadi mwenyewe ushangae, useme oh, what is this? Is this a miracle? Oh, what is happening? Lakini ndo ukweli, kwa sababu umeiandaa kesho yako. Lakini sio tu kutamka, anza kuweka malengo, anza kuanza na kile kidogo ulicho nacho. Angalia, piga picha nyumbani kwenu, una nini? Una simu kubwa sana lakini huna mtaji. Uza ile simu, nunua kitu ambacho utaanza nacho, hata vinguo tu vya mtumba, anza kutembeza mtaani. Choma mayai, weka kwenye tray, anza kutembeza.
Angalia una huduma gani unaweza kuitoa. Anza kuwachotea watu maji na kuwasambazia. Hakika nakupa uhakika, hata bila mtaji una uwezo wa kuwa bosi mkubwa na ukafanikiwa sana. Chukua mfano Bakhresa alianza anachoma viatu, anashona viatu pale Kariakoo, lakini sasa hivi ni bilionea mkubwa sana hapa Tanzania. Lakini cha nne, fanya hivi kwamba tambua kwamba unaweza kufanikisha jambo lolote. Kinachofuata pale ni usiogope. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaogopa. Kumbuka kuna rais wa Marekani anaitwa Kennedy. Aliwahi kusema tu kwamba kitu kikubwa cha kuogopa ni woga wenyewe. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu ya kuogopa. Wanashindwa kufanya jambo fulani kwa sababu ya woga. Kumbuka kile kitu unachokiogopa hakiongei, hakina masikio, hakitamki, muda mwingine hakina uwezo wa kufanya. Wewe mwenyewe ndo rubani wa maisha yako. Wewe ndo mwenyewe una uwezo wa kukiamuru. Fanya hivi, nifate hivi, amuru hivi. Unaogopa pesa, unashindwa kutafuta pesa. Unaogopa watu, unashindwa kuwakabili na kuwashawishi wa wateja wako. Kumbuka uoga wako hautakufikisha popote, bali utakuzika na utapoteza ile thamani yako. Lakini cha tano na cha mwisho, tafuta fursa kila kukicha. Usirizike na kile kidogo ulicho nacho. Inawezekana una biashara ni ndogo, haikupi yale matokeo kukupa huduma ile unayostahili, lakini umekoma nayo kwa sababu unaogopa kuanzisha kitu kingine. Ukiwa ni mtu mwoga anayeshindwa kujaribu mambo mbalimbali, hutopata kitu sahihi ambacho kitakuinua na kufanya mtu wa thamani hapa duniani. Ukiwa ni mwoga kwenye maisha, ukiwa ni mtu ambaye hajaribu kwa kila kitu, ukiwa ni mtu ambaye hatambui fursa na kuanza kutafuta fursa, unasubiri connection, unasubiri watu wa kusupport, unasubiri watu wa kuunge mkono, unasubiri watu wa kuite sehemu fulani, unasubiri watu wa kuajiri. Kumbuka unapoajiriwa ni sawa unafanya mtumwa kwa mtu. Kumbuka unapotafuta connection, utaanza kuishi maisha ya watu na unasahau maisha yako kwa sababu eti unalipa fadhili kwa mtu aliyokufanyia wema. Lakini ukianza kujitengenezea maisha yako, hutoogopa jambo lolote, utapenya kwa njia rahisi na utafanya kitu kwa akili yako, na Mungu atakuwa upande wako. Hautoshindwa, utafanikiwa. Leo utafanikiwa, kesho utafanikiwa, kesho kutwa utafanikiwa, utakuwa mkuu, utafanya mambo makubwa na maisha ya thamani yatakuandama kila wakati. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili upate kila kinachoendelea kwenye mafunzo haya yanayoendelea kila siku ya Mungu. Asante sana, see you on the next lesson.